Okay, sawa. Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Ng'ang'a. Nilikuwa nataka kuguzia tu kidogo tu kuhusu ndugu yangu Kimani Ichung'wah. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah tulimwambia hapo awali jihadhari, lakini akapuuza mambo ambayo tulimwambia, kwa sababu kuna msemo wahenga walisemanga kwamba "Asiyesikia la mkuu huvunjika guu", lakini hakusikia. Ajaribu kumwelezea kama ndugu yangu, bwana, ndugu yangu mdogo, jiheshimu tu uheshimike. Na unaambiwa kwamba unapotembea kwa manyumba hizi majumba makubwa makubwa hapa Nairobi, unakutana mahali zingine ambayo unaambiangwa kwamba "Mind your steps." Ukienda mahali kama Lilian Towers, "Mind your steps, mind your head." Lakini akaona kama ni kama hadithi tu, hakuelewa tunasema nini. Wakati tulikuwa namwambia kwamba serikali ya KK ni ya wakora, alikuwa anaona kama si ni maadui. Akaongeza na ndugu yake, akainua mdomo sana, akapiga nduru sana, kila mtu aelewe kwamba Gachagua ni mbaya, kila mtu ni mbaya. Lakini akasahau kwamba ukiona mwenzako amenyolewa, yako tia maji. Baada ya Gachagua kutolewa, yeye mwenyewe ndio next. Sasa nasikia amepiga nduru sana, lakini swali ni nini? Nani atakusaidia? Ni nani wako anayekujua? Unasema kwamba mimi nataka kwenda mpaka National Assembly nikalete impeachment, sijui nipitishe, lakini ni nani anakujua? Kabla hujaanza kuipitisha, ni nani anakujua? Ni nani ambaye amekuambia kwamba Ruto ni mbaya? Si ulikuwa unatuambia ni mzuri? Na mdomo wako wewe mwenyewe ukatuambia ni mtu mzuri, Gachagua ndio mbaya, sijui nani ndio mbaya, sio watu wa opposition ni wajinga, hawajielewi. Leo unataka nini tena? Nataka kukumbusha neno moja ambaye alifanywa na bwana mmoja ambaye alikuwa na huko East German. Aliona watu wakiuawa, watu wenye kutengeneza ma factory au wa industry. Akasema, "Mimi si wa industry, sihusiki." Akasikia tena watu wanauawa wale wa missionaries, akasema, "Mimi sihusiki." Wakati ambaye walianza kuua Waisraeli, ndio ikawa kama hakuna mtu ambaye anahusika na yeye, kwa sababu wale ambao walikuwa wananyolewa na kunyanyaswa, excuse me, wewe hakuhusika. Kama wewe mwenyewe umenoa panga na unamnolea mwenzako, uelewe hata hiyo panga inaweza kukukata. Kwambie ukweli, ndugu yangu, subiri unyolewe, subiri unyanyaswe, subiri ukanyangwe, kwa sababu wakati ambao tulikuwa nakuelezea kwamba unakosea njia, ulituona sisi ni washenzi, wakumbavu, watu ambao hawajielewi. Lakini sasa na sisi hatukuoni kama mtu wa maana. Ile kijiko ambayo unavimia wenzako naye, ndio hiyo hiyo unapimiwa naye. Biblia Takatifu inasema hivyo. Ile kijiko ambayo unavimia watu naye, ndio hiyo hiyo utakayopimiwa naye. Kwa hivyo ni ole wako, nenda ujitayarishe uende nyumbani. Na ukienda nyumbani uelewe kwamba kama ni hapa Kikuyuni, Kikuyu constituency, amini usiamini, utakanyanga. Licha wewe, hata baba yako, hata mama yako, hata watoto wako. Kukanyanga hiyo Kikuyuni, tafuta mahali ingine. Sisi Wakamba na wale Wajaluo na Waluhya hawatakubali uende kwao. Si utahamia wapi? Kaa Nairobi City ambayo ni cosmopolitan. Lakini kwa kabila moja itakuwa ngumu. Ndugu, sina ubaya na wewe, lakini nilikuwa nimekuambia hapo awali, wakati wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa na manabii, walikuwa wanapuuza na wanawaua. Isaia, Mathayo na wengineo walikuwa wanawaua, lakini mwishowe wanasema kama ningejua. Mpaka walianza hii mambo ya kupaka kaburi rangi, wakikumbuka kwamba huyu alikuwa mtu wa maana na alikuwa mtu anastahili katika watu. Mimi nilisimama na miguu yangu miwili, mimi Salim Ng'ang'a, nikakuelezea kwamba jihadhari, mind your steps young man, lakini ukaniona mimi ni mzee mjinga, mzee asiyejijua, mzee ajua ajitambua. Ole wako, kwa sababu wakati umefika ile unanyolewa. Nyamaza unyolewe. Asante, Mungu akubariki na akupe hekima.